Natumai mwazima wa afya, watazamaji wa Channel 10 popote pale mlipo, karibu sana kwenye kipindi cha Pambanua. Mimi naitwa David Ramadhani, karibuni sana. Leo hii tunaendelea katika awamu ya pili ya kutazama sheria ya mirathi. Kama unakumbuka, Jumatano iliyopita tulizungumzia swala la sheria ya mirathi, na leo hii tunaendelea na mfululizo wa kipindi hiki, na kuzungumza hili tunao wanasheria Masud George pamoja na Johnson Mbwambo. Karibuni sana.
Asante sana.
Labda kuwakumbusha tu, Johnson, tulikuwa katika kipindi kilichopita cha awali tulitazama swala zima la sheria ya mirathi. Tuanze kuitazama hii mirathi ni nini kwanza?
Mirathi inajumlisha jumla ya mali zote za marehemu baada ya kuwa kufa na utaratibu zilizowekwa kisheria za jinsi ya kuwarithisha warithi. Kwa tafsiri rahisi tu ya kawaida ni kwamba ni zile tu mali ambazo ziliachwa na marehemu ambazo zinatakiwa kwa kutumia taratibu za kisheria sasa ziweze zikawafikia walengwa ambao ni wanufaikaji wa hiyo mirathi.
Na hao walengwa sasa inatakiwa anaziacha kivipi?
Na
Anatoa taratibu gani?
Sasa nafikiri kipindi kilichopita tulijaribu kuzungumzia kwa mapana zaidi, labda kwa ajili ya kuwakumbusha watazamaji ni kwamba mtu anapokufa kuna taratibu zilizowekwa kisheria na kuna sheria ambazo zinatumika kwa ajili ya kuongoza taratibu za kuipata hiyo mirathi. Sheria ya kwanza kuna sheria ya kiserikali ambayo tunasema ni sheria ya usimamizi wa mirathi, lakini pia kuna sheria ambazo zipo, sheria ya Kiislamu na kuna sheria ambazo inahusika na mila na desturi za Tanzania ambayo pia nayo huwa inatumika. Lakini sheria zote hizi ni kutoa mwongozo na taratibu ambazo zimewekwa kwa ajili ya watu kupata zile stahiki zao.
Asante sana. Kwa huu mwongozo marehemu inatakiwa uwashi, ndio ile tunaita wosia. Na wosia ili ukamilike uwe wosia kisheria ni unatakiwa una vigezo gani?
Sasa labda kwa ufafanuzi kwa taratibu zilizopo ni kwamba kuna jinsi ya kugawa mirathi kwa kutumia wosia, lakini pia okay, labda tuweke hivi ni kwamba kuna pale mtu anapokufa anaweza akawa amekufa kwamba ameacha wosia, kuna taratibu zake, na pale ambapo amekufa hajaacha wosia nako kuna taratibu zake. Lakini kama amekufa na ameacha wosia, cha kwanza cha kuangaliwa ni kwamba je, ule wosia ulioachwa umekizi vigezo vya kisheria. Na vigezo vya kisheria ambavyo ni pamoja na kwamba wosia ule aidha umeandikwa na mtu mwenyewe, si ndio?
Ambavyo ni vipi?
Basi kama hujaandikwa na mtu mwenyewe, umeandikwa na msaidizi, kama hajui kuandika na kadhalika, basi atakuwa ameandikiwa, lakini awe umesainiwa na mashahidi wasiopungua wanne. Lakini kama ameandika yeye mwenyewe, umeandikwa na mashahidi wasiokuwa wawili. Lakini pia ule wosia haujajulikana kwa wale wanaotakiwa kuurithi.
Kwa miongoni mwa mashahidi wale warithi hawatakiwi kuwa.
Hawatakiwi kuwa wanajua kwamba nini kimeandikwa mle. Lakini pia uzingatie, uwe na unazingatia haki na usawa baina ya wale warithi, usiwe wa kibaguzi. Lakini pia uwe wosia ambao umenuia kugawa vitu halali ambavyo vinatambulika kisheria. Uwezi ukawa unagawa mabomu, unagawa vitu ambavyo si halali kisheria ukasema ule ni wosia halali. Lakini pia wosia unatakiwa uweze kuthibitishwa kwamba uwe na mashuhuda ambao ndio kisha nimeshasema.
Asante sana. Masud amezungumzia wosia huo ambao wa kuandika. Je, ule wa mdomo na vigezo vyake vinatakiwa uwaje?
Kawaida kwa mujibu wa sheria ni kwamba wosia zote zina taratibu ambazo zimewekwa kisheria. Kwa mfano tunapozungumzia wosia wa mdomo ni kwamba sheria imeweka wazi kabisa kwamba hii sheria ya mirathi na usimamizi wa mali za marehemu sura ya 352 imeweka wazi kabisa kwamba wosia kama ni wa mdomo basi inatakiwa kwanza uwe umetolewa na muhusika mwenyewe, marehemu kabla hajafa, yani mtu kabla hajafa. Lakini wosia huo umeshuhudiwa na watu wasiopungua watu wanne, ambapo watu wanne hawa, watu wawili watoka katika ukoo wa marehemu na watu wawili wao ni watu baki ambao aidha ni marafiki za marehemu na kadhalika, na huyu mtu wa wosia kabla hajafariki. Sasa baada ya hapo natakiwa wosia huu sasa ushuhudiwe na hao watu. Wakishaushuhudia wosia huu, basi natakiwa huyu mtu wa wosia naye hakikishe vile vile kwamba wale wanufaika wote ambao wanategemea waje wanufaika labda watoto wake au ndugu zake na kadhalika, wasio wanafahamu wosia huu kama wao ni mojawapo wanufaika. Wafahamu tu kwamba kuna wosia, lakini hawataki kufahamu kilichopo ndani kwamba wao watanufaika kwa namna ipi. Lakini vile vile wosia huu wa mdomo, baada ya mtu kuwa ameutoa, wanaweza akaanza kama utoa kwa mdomo na baadaye aidha baadaye akaamua kuupeleka katika maandishi. Sheria inaruhusu kabisa, ambapo tunasema sheria inasema kwamba
Na umezungumzia kutoka katika mdomo kwa mdomo. Je, kama Marehemu awali alikuwa katika hali mbaya ya kiafya, akautoa usia kama huo, unakubalika kisheria kwamba akili yake itakuwa iko timamu? Manake kama mtu anaumwa magonjwa amezidiwa, alafu akatoa wosia, unaweza ukatambulika kimahakamani. Hawezi mwingine akasema ah, bwana huyu alikuwa anaumwa, marehemu alikuwa anaumwa, amezidiwa sana, kwa huo wosia tu ukubali.
Kuna mazingira ya mtu kwamba ameugua kwa kiasi gani. Kwa hiyo inategemeana na kiwango cha namna gani ameugua. Je, wakati wanatoa uhusia kama alikuwa hawezi kujitambua, yani kwamba ameongea hajitambui, hiyo utakuwa sio uhusia, utakuwa ni batili.
Yeah. Kwa
Au kama amelazimishwa na mtu ili aongee, basi uhusia huo utakuwa ni batili. Lakini kuna kipengele kimoja hapo ambacho sheria imeweka kwamba kama huyu mtu alitoa uhusia wa mdomo, alafu bahati mbaya wale mashahidi wake wakafariki kabla yeye hajafariki, maana yake uhusia ni batili.
ni batili kwa sababu
Kwa hiyo inabidi tena autoe upya na
Aanze upya tena.
hauna ushuhuda.
atafute watu wengine, washahidi wengine wapya watoe ushahidi. Kwa hiyo ndo changamoto ambayo ipo hapa kwenye huo wosia wa mdomo.
Asante sana.
Ya, kwa maana nyingine ni kwamba wakati anaandika wosia awe na akili timamu na awe anatambua kile anachokiandika. Kwa hiyo haki ile anayahamisha akiwa anatambua kwamba anafanya kitu ambacho anakifahamu.
Na anaweza akatoa wosia alafu baada ya siku kama wiki mbili tatu akaamua kubatilisha yale aliyoyasema au aliyoandika katika wosia na akaja upya. Sheria imeruhusu.
Marehemu katika wakati wa uhai wake aliweza akawa aliandika wosia na anaweza akakaa baadaye akaubadilisha kadiri anavyoona yeye inafaa kabla hajafa.
Sasa iwapo aliandika alafu baadaye akaja akaubatilisha kwa maneno, upi utachukuliwa?
Anachukulia ule ambao ameubatilisha, ule ambao ni wosia ambao yeye aliamua sasa mara ya mwisho kama ndio huo wosia wa mwisho, kwamba anaweza akaandika lakini akakaa kwa kipindi fulani akadhani kwamba anahitaji kubadilisha. Haki hiyo anayo, lakini tu taratibu ni kwamba unatakiwa tuendelee kukidhi vile vigezo vya kisheria na kuwa na wale mashuhuda au mashahidi ambao wanatakiwa wawepo. Kama umeandikwa kwa mdomo unatakiwa ushuhudiwa watu wanne, lakini kama pia hajui kuandika unahitajika mashuhuda wanne. Lakini kama ni wosia wa kuandikwa na ameandika yeye mwenyewe kwa mkono wake, mashahidi wawili huwa wanatosha. Lakini pia umehifadhiwa wapi? Mara nyingi pia inakuwaga ni changamoto kwamba unaweza kuhifadhi bana uhosia unapokuwa umeandika unabakia kuwa siri za aliyeuandika.
Na mmefafanua kuhifadhi kwa maana gani? Inatakiwa uhifadhiwe kwa mtu.
Kwa mara nyingine hata sehemu ya kuhifadhia inaweza ikawa pia ni changamoto. Kwa mfano umeandika wosia alafu umempa mojawapo ya warithi anao, ina maana wosia sio siri tena na tayari umekuwa umeshapana umepoteza vigezo.
Kwa huo kigezo cha sheria
Kwa hiyo kwa mfano kuna taasisi ya serikali ambayo imepewa mamlaka ya kusimamia taratibu za vizazi na vifo, kwa mfano RITA, nao wanaweza wakatunza wosia, au unaweza ukaweka kwa mwanasheria au sehemu nyingine yote ambayo inatambulika kisheria, lakini wosia unatakiwa kubakia kuwa siri ya nani. Kwa hiyo kigezo cha kwamba mrithi anao ile inaweza ikawa ikabatilisha pia.
Bwana Masudi, hebu tusaidie ninyi wanasheria. Kwa nini imetakiwa iwe siri yule aliyoko kwenye usia akiubaini ule unakosa vigezo? Kwa nini?
Ya labda kwa kawaida, kwa hali ya kawaida sheria haikusema kwamba ni kwa nini iwe siri, isipokuwa huu siri uliwekwa tu, unakuja tu automatically kwamba mtu kishamwambia kwamba nakuachia labda mali hizi zote, labda na magari matano na nyumba, nikasema nyumba yangu hii namilikisha fulani, namilikisha fulani.
Sheria imesema vyote, kwa nini?
Kwa hiyo unajikuta ukishasema kwamba nimeshampa fulani fulani, mwingine hujampa, labda una watoto watatu wanne, moja kwa moja tayari unaanza kuleta mgawanyiko katika familia, kwamba sasa kuona kwa nini baba amempendelea huyu, mimi hajanipendelea, au kwa nini baba amempendelea huyu, si ametuacha. Kwa hiyo ile imekuwa siri kusudi isilete mkanganyiko aina yoyote, lakini kwa namna nyingine inasababisha usalama. Kwa mfano kama ni swala la kiusalama, kwa mfano umeshaandika kwamba usia wangu nampa fulani fulani. Sasa kuna watu wengine wao ni wavivu, wataki kufanya kazi. Mwisho wa siku akaona kwamba mbona mzee afi na ashaniandikia kwamba mimi nitamiliki kitu fulani, kwa hiyo anaweza akamuoa aje kurithi.
Kwa hiyo atataka kumuua ili aweze
Kwa hiyo ni usalama pia wa mtoa usia mwenyewe.
Asante sana. Sasa
Labda kwa ufafanuzi zaidi, maana sheria hizi za mirathi ziliundwa ili kudumisha amani katika jamii, kwa sababu mojawapo ya mambo ambayo ni changamoto kwa miaka mingi, hata kabla ya uhuru na miaka mingi ya zamani, hata katika mabara ya Ulaya, imekuwa ni kwamba mirathi imekuwa ni mojawapo ya vitu ambavyo vimesababisha vurugu kubwa. Kwa hiyo ili kuondoa vurugu, ikaonekana sasa haya mambo ya mirathi yatengenezwe sheria. Na nia na makusudi ya kutengeneza sheria ni kuweka utaratibu sasa wa kusababisha kusiwe na mvurugano. Sasa hali ya kile ambacho unakirithi ikifahamika kwako, mara nyingine inaweza isikupendeze.
unaweza kusema.
Sasa katika ile la kutokupendeza inaweza ikasababisha mgongano katika familia na hivyo ikasababisha vurugu na kupoteza kwa amani. Kwa hiyo ili kuendelea kutunza amani, basi wosia unabakia kuwa ni vyema ukawa ni siri aliyeuandika.
Asante sana. Masud George, nani ambaye anastahili kusimamia kuwa msimamizi sasa wa mirathi hiyo?
Asante sana.
Sheria inasemaje?
Kwa mujibu wa sheria ya mirathi na usimamizi wa mali za marehemu kama ilivyotajwa hapo awali, sura ya 352 imeweka dhahiri shahiri kwamba watu gani ambao wanastahili. Kwamba kwa kawaida Mtu yoyote anaweza akasimamia au akawa msimamizi wa mirathi au taasisi, aidha taasisi za kidini pia inaweza zikasimama kama msimamizi wa mirathi.
Na anapatikanaje sasa?
Na okay, tukianza kwa mfano usimamizi wa mirathi ambao sheria kwanza inataka kwamba ili kusudi mirathi iweze kusimamiwa ni lazima kwanza mtu amefariki. Hiyo ni moja. Lakini pili, cheti chake kile cheti cha kifo lazima kiwe kimepatikana baada ya hao wahusika kupeleka taarifa kwa msajili wa vizazi na vifo, au wengine wanapeleka kwa mkuu wa wilaya, then wanakwenda kusajili, wanapata certificate au hati ya kifo cha marehemu. Baada ya hapo sasa, aidha kama ulikuwa ni ukoo, kama ni ukoo sasa unakaa, kama ni ukoo au kikao cha familia kinasema kwamba tunamteua fulani kwa msimamizi wa mali za marehemu kama marehemu hakuacha wosia. Kwa hiyo kama wakishamteua yule mtu kuteuliwa tu na wanafamilia wana ukoo, anaweza akawa ni mtoto wa marehemu, anaweza akawa ni mke wa marehemu, anaweza akawa ni mjomba, ndugu yoyote au mtu ambaye sio ndugu, kwa jinsi familia itakavyoona inafaa. Kwa hiyo mtu akishateuliwa ana jukumu sasa la kwenda mahakamani sasa kuomba, anaandika barua ya kuomba kuteuliwa kuwa msimamizi wa mirathi, na kuna fomu maalum ambayo anajaza. Na kuna hapo
Na ni mahakama ipi anaenda?
Mahakama
tunaweza kuangalia kwamba marehemu anapokuwa amefariki kuna vitu ambavyo tunaviangalia kwamba alikuwa anaishi kwa mujibu wa dini, labda kama ni Mkristo, kama ni Muislamu au alikuwa anaishi kimila. Kama alikuwa anaishi kimila marehemu huyu, manake ni kwamba huyu msimamizi wa mirathi aliyeteuliwa na wanafamilia basi atapeleka shauri katika mahakama ya mwanzo ambayo ipo pale ambapo marehemu amefia alipokuwa anaishi pale.
amefia.
Lakini kama alikuwa anaishi kwa mujibu wa dini ya Kiislamu, basi marehemu huyu pia mali za marehemu pia zitasimamiwa au msimamizi wa mirathi atazipeleka mahakama ya mwanzo. Lakini kama marehemu huyu alikuwa afuati dini ya Kiislamu, hakuwa anafuata, anaishi kimila, basi moja kwa moja shauri lake kama ni ana mali ambazo ni chache aidha ambazo hazina tatizo lolote, basi anaweza kaenda mahakama ya wilaya au mahakama ya hakimu mkazi. Lakini kama kuna tatizo katika umilikaji wa mali au ana mali nyingi ambazo kuna changamoto, basi anaweza akapeleka mahakama kuu.
Iwapo watoto wa marehemu hawajaridhika na kikao cha familia kilichomteua mtu fulani kuwa msimamizi wa mirathi, wana haki gani ya kumkataa?
Kwa kawaida wanaopitisha msimamizi wa mirathi kwa mtu fulani ni wanafamilia au wanaukoo. Kwa hiyo kama familia marehemu haijaridhika, basi yule mtu ambaye ameteuliwa atakapokwenda kufungua lile shauri sasa, ili aweze kupewa sasa mamlaka kisheria kuwa msimamizi wa mirathi, basi sheria imeweka wazi kwamba kama ni ameenda mahakama ya mwanzo, mahakama ya wilaya au mahakama ya hakimu mkazi, basi mahakama ikishapata lile ombi inaiweka katika gazeti lolote kwa muda wa siku 30 kama ni mahakama ya mwanzo ya wilaya au mahakama ya hakimu mkazi. Lakini pia inaweza kabandika ile tangazo la ombi kwenye mbao za mahakama kwa muda wa siku 30 au chini ya hapo au zaidi hapo, ili kusudi mwenye pingamizi akaweke pingamizi. Kwa hiyo mahakama sio kuomba tu napata automatically, no, mahakama bado inakupa nafasi, natoa nafasi ya kufanya.
Nafasi ya kutoa pingamizi.
Na labda kwa ufafanuzi zaidi, na siku hizi za tangazo zinaweza zikafikia mpaka kuwa siku 90.
Mbwambo, nikurudishe nyuma kidogo.
Inategemea na changamoto ambazo zipo kwenye mirathi au taratibu ambazo zimewezesha kufuatwa, aidha kama hiyo mirathi imefunguliwa mahakama kuu au vinginevyo, lakini zinaweza kufika mpaka 90. Na nia na makusudi ni kuwapa fursa wale ndugu wa marehemu au warithi kuweza kuweka pingamizi pale ambapo wanaona inastahili.
Asante sana. Nikurudishe nyuma kidogo. Iwapo marehemu hakuacha wosia wowote, amefariki ghafla, sheria inasemaje?
Marehemu amefariki ghafla kuacha wosia, basi kama marehemu amefariki ghafla kuacha wosia wote, taratibu zipo. Ni kwanza kabisa ndugu wa marehemu anatakiwa afanye taratibu za kutoa taarifa kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya kabla ya kuisha kwa siku 30. Lakini pia baada ya hapo anatakiwa afanye taratibu za kutafuta cheti au kufanya ufuatiliaji wa cheti cha kifo ambazo ni mojawapo ya nyaraka za msingi anatakiwa awe nazo. Lakini nyaraka ya tatu ya msingi ya kuwa nayo ni mustasari wa kikao cha familia. Kwa hiyo wakishapata cheti cha kifo, wakishakuwa wamekuwa toa taarifa ya habari za kifo cha marehemu, wanakaa kikao cha familia, na nia na madhumuni ya kukaa kile kikao ni ile ile, tunarudi ni kwamba sasa wanaorodhesha mali za marehemu, wanaorodhesha warithi ambao wapo, na baada ya hapo kikao kinamteua msimamizi wa mirathi. Na wakishafanya taratibu zote hizi, sasa wanarudi na barua ya ombi la kufungua mirathi ambayo wataipeleka kwenye mahakama ya mwanzo, barua hiyo ikiwa imeambatanishwa nakala ya kile kikao cha familia, nakala ya cheti cha kifo. Na baada ya hapo mahakama itapanga tarehe sasa ya kuwaita kwa ajili ya kuja kusikiliza. Na nia makusudi ni kwamba mahakama cha kwanza inatakiwa inajiridhisha kwamba je, warithi na ndugu wa familia wameridhika huyu aliyeteuliwa awe msimamizi wa mirathi. Na mahakama itakapojiridhisha kwamba sasa wameridhika, basi itampa barua ya uthibitisho kwamba yule amekuwa msimamizi wa mirathi.
Na yeye sasa msimamizi wa mirathi baada ya kuingia katika majukumu yake atafanya taratibu za kukusanya zile mali za marehemu na kuzigawa kwa wanufaikaji. Kama ni madeni kuhakikisha kwamba analipa, na taratibu hizo zinatakiwa zifanyike ndani ya miezi 6 tokea kuidhinishwa kuwa msimamizi wa mirathi. Imekuwa changamoto, watu wanakuwa wasimamizi wa mirathi miaka 2, miaka 3, na wengine kufikia hatua ya kujisahau na kudhani kwamba ndio wamekuwa warithi sasa wa mali.
Ni sehemu ya wamiliki.
Labda kwa ufafanuzi zaidi kwa wananchi ni kwamba unapokuwa umeteuliwa kuwa msimamizi wa mirathi sio mrithi wa mali za marehemu, lakini zaidi ni kwamba ni msimamizi na unatakiwa utekeleze majukumu yako kisheria ndani ya miezi 6, na pengine usipotekeleza na ukaenda kinyume inaweza ikakusababisha ikakuletea tatizo la ikawa ni kosa la jinai, kwa sababu kuna baadhi ya taratibu ukizivunja inaweza
Kwa hiyo ina maana yake huyu msimamizi inaelekea miezi 6, baada hapo basi.
ndani ya miezi 6, unless kuna wakati mwingine kunakuwa kuna changamoto ambazo zinajitokeza wakati wa kukusanya mali za marehemu. Kwa mfano marehemu alikuwa na ardhi na pengine ardhi ile ikawa na mgogoro. Kwa hiyo msimamizi wa mirathi anaweza akasitisha taratibu za kuzigawa, akawa anaendesha shauri ili kuirejesha mali kwa marehemu kabla hajaigawa. Pengine kulikuwa kuna migogoro mingine yoyote ambayo ilihitaji suluhu kabla ya taratibu za kugawa hazijafanyika, inatakiwa ifanyiwe hizo taratibu. Pengine kuna pesa ziko benki zinatakiwa zifanyiwe taratibu za kuzikusanya. Pengine marehemu alikuwa anadai na yeye madeni yote alikuwa sehemu ya mirathi. Kwa hiyo msimamizi pia atachukua jukumu la kwenda kudai. Kwa maana nyingine, msimamizi wa mirathi anafanya kile ambacho marehemu angekifanya ambapo angekuwa hai.
Akiwa hai, naam. Kisheria, Bwana Masudi, huu wajibu wa msimamizi wa mirathi kisheria ni upi?
Kwa kawaida wajibu wa msimamizi wa mirathi kama ilivyoelezwa na sheria ya usimamizi wa mirathi au sheria ya mirathi na usimamizi wa mali za marehemu, ni kwamba kwanza kabisa ni wajibu wake kuhakikisha kwamba anakusanya mali zote za marehemu, ikiwa ni pamoja na kwa wanaowadai na kuhakikisha kwamba analipa madeni kama marehemu kwa anadaiwa. Lakini pia ana wajibu wa kuhakikisha kwamba amegawa mali za marehemu kwa wanufaika ndani ya muda uliokuwa kisheria, ambapo sheria inasema kwamba ni miezi 6, lakini miezi 6 hii inaweza ikaongezwa au ikapunguzwa kulingana na hali jinsi ilivyo.
Hapa ndio hiyo miezi 6.
Lakini pia msimamizi wa mirathi wajibu wake mwingine ni kuhakikisha kwamba kama marehemu alikuwa na kesi mahakamani, hakikisha kwamba kesi ile anaisimamia mpaka inaisha. Kwa hiyo kwa maana nyingine inakuwa kama yeye ndio marehemu sasa. Lakini pia ana mamlaka mengine au kazi yake nyingine ni kama kuna mali za marehemu ambazo zakiwa ziuzwa ambazo baada ya kuwa amekubaliana na wanufaika, basi atasimamia, atauza kwa jina lake yeye kama msimamizi wa mirathi. Lakini vile vile msimamizi huyu wa mirathi ana wajibu wa kuhakikisha kwamba ndani ya miezi 6 ile ameshafahamu idadi yote ya mali za marehemu na kuzipeleka ile idadi mahakamani ili mahakama iweze kuzitambua, na mwisho wa siku ana mamlaka ya kuhakikisha kwamba amegawa zile mali na kuieleza mahakama kwamba amemaliza kazi yake. Na baada ya kumaliza kazi yake ndani ya miezi 6, mahakama ikiona nafaa na ikaridhika, basi ndio jalada linafungwa la mirathi. Kwa hiyo mirathi inakuwa imeishia pale.
Katika mgawanyo wa zile mali, Bwana Johnson, nafasi ya watoto wa nje ya ndoa ikoje? Sheria inasemaje?
Nafasi ya watoto wa nje ya ndoa imekuwa ni changamoto. Na nafikiri kipindi kilichopita tuliongelea, lakini si kwa mapana zaidi, na ni vizuri leo tukalitolea ufafanuzi. Unajua kuna sheria ya mtoto ambayo iliundwa, sheria namba 21 ya mwaka 2009. Sheria hii ilivyoundwa ikatoa haki kwa mtoto, haki ya kumiliki mali na haki ya kurithi, na sheria inasema kwamba huwezi ukamnyima mtoto haki ya kurithi mali. Lakini kumekuwa na changamoto kwamba sheria ya ndoa inasema mtoto ambaye anaweza kurithi ni yule ambaye amezaliwa ndani ya ndoa, lakini tu kwa mazingira kadhaa ambayo mtoto wa nje ya ndoa anaweza kurithi. Labda kwa ufafanuzi tuyatoe hayo mazingira ambayo mtoto wa nje ya ndoa anaweza akarithi. Iwapo marehemu aliacha wosia, ameacha wosia na amefafanua kwamba kuna mtoto, lakini mtoto atatakiwa kurithi. Lakini wakati wa kutafsiri mirathi au kwa kusoma ule wosia mahakamani, mara nyingi kwa taratibu za mahakama yule mtoto hapewi kipaumbele kama anavyopewa watoto wa nje ya ndoa.
Wa ndani ya ndoa.
Kwa hiyo atarithi, lakini kama kutakuwa kuna wosia kama nilivyosema. Lakini pili, anaweza akarithi iwapo tu kama sio kurithi, kama baba yake kabla hajafa aliweza kuna watoto ambao kabla mzazi hajafariki huwa wanaachia mali, ile mali inakuwa sio mirathi, inakuwa ni mali yake moja kwa moja. Kwa hiyo wazazi wengine kabla ya kufariki, kuondoa mkanganyiko unaojitokeza mara nyingi kwa watoto ambao wako nje ya ndoa, huwa wanawakabidhi zile mali.
Mapema. Kwa hiyo hata akifa haihesabiwi tena.
Mapema
Msimamizi wa mirathi hawezi kuja akasema hii ni mali.
kwamba ile mali ambayo imetolewa kwa mtoto ambaye amezaliwa nje ya ndoa haitahesabika katika mirathi, kwa sababu tayari wakati ule itakuwa ilishahamishwa. Tunasema transfer, ile haki ya umiliki ilishahama ikaenda kwa yule mtoto moja kwa moja.
Kama baba, kama marehemu hajafanya lolote katika hilo.
Na kama marehemu hajafanya lolote katika hilo, hakuacha wosia na kuacha nini, tunarudi kwenye msimamo wa sheria ambao mpaka sasa hivi tafsiri yake haijanyoka, kwa sababu sheria inayotumika inabakia ni kuwa ni hiyo sheria ya mirathi, lakini wakati huku mwingine kuna sheria ya mtoto ambayo inasema kwamba mtoto anaweza kurithi, hamna jinsi ya kumnyima mirathi, lakini pia mambo mengine kama haya yanabakia pia kwenye tafsiri ya mahakama yenyewe wakati inaangalia uzito wa swala lenyewe.
Ndio ile bahati mbaya hakuacha wosia kabisa.
Utaratibu uliopo sasa hivi bado una changamoto kwa sababu kuna sheria ambazo zinakinzana na mpaka sasa hivi hazijafanywa ufumbuzi na kufanywa ile kwa Kiingereza tunasema harmonization, hazijaoanishwa ili kuweka haki sasa iliyonyoka ya kumlinda huyu mtoto.
Kwa ujumla, kwa kifupi ni kwamba mtoto nje ya ndoa hana nafasi ya kurithi.
Kwa mujibu wa sheria ya mirathi, mtoto wa nje hana nafasi, ila kwa mujibu wa sheria ya mtoto inamlinda, lakini kwa sababu hii ndio sheria mama, msimamo wa sheria mama unakuwa mgumu. Labda kwa ufafanuzi zaidi Bwana Masudi anaweza
Masudi.
Ya, labda katika hilo ni kwamba mtoto wa nje pia kuna mazingira ambayo akarithi au anaweza akawa ni mnufaika wa mirathi ya marehemu pale ambapo baba huyu kabla hajafariki aliweza kumtambulisha au kumhalalisha mtoto yule katika familia. Kwa hiyo kama
Inachukulia mfano kama imetokea hajaacha wosia, hajafanya lolote.
hajaacha wosia lakini tayari alishamhalalisha huyu mtoto, mtoto pia anakuwa ni mmojawapo mnufaika kwa sababu tayari anatambulika kwamba ni mtoto wa marehemu. Lakini kama hakuwahi kumhalalisha, basi hiyo inakuwa ni sasa ni kusubiria sasa wosia unasemaje?
Basi.
Ya, ndio.
Kwa hiyo
Na tukitazama nafasi ya mjane je?
kwa hiyo kwa hilo kwanza, kwa hiyo kwa kuondoa utata kwa wanajamii sasa wanaotutazama, kwa wale ambao wana watoto nje ya ndoa, ni aidha cha kwanza kuhakikisha kwamba kama wanania kuwarithisha wapatie mali hizo kabla hawajafariki, lakini pengine cha zaidi wanaweza kuwaingiza kwenye mirathi, kwenye wosia. Ni vizuri wakaandika wosia na wosia huo wawaainishe hao watoto, na pengine cha kufanya zaidi ni kuwatambulisha kwa familia kabla ya wao kufariki. Hii itaweza kuondoa sana utata wa watoto wa nje kutorithi.
Asante sana. Je, nafasi ya mjane sheria imesemaje?
Asante. Nafasi ya mjane kwa kawaida tunarudi kule kule kwamba kwa kawaida kama tunavyoona kwamba mirathi nchini Tanzania wanaigawa, inaweza ikagawiwa kwa kawaida kwa kufuata sheria ya kimila ya mwaka 1963 au kwa kufuata sheria ya urithi ya India ya mwaka 1865.
Yeah.
Sheria hii inasimama tu pale ambapo marehemu alikuwa haishi kimila wala afuati dini ya Kiislamu. Sasa ikitokea hivyo, kwa mfano tukiangalia kwenye sheria hii, sheria ya urithi ya India ambayo inasema kwamba mwanamke anaweza tu akarithi akapata 1/3. Huyu mjane atapata 1/3 tu ya zile mali, alafu 2/3 zinaenda kwa watoto kama baba huyu akuache usia na kadhalika.
Ya tatu ya.
Lakini tukaenda kwenye sheria ya kimila, mazingira yanakuwa ni tofauti, ambapo mazingira ya kimila yanasema kwamba ni mtoto wa kwanza wa kiume katika familia.
Yeah.
Kama huyu baba alikuwa labda na wake watatu, sasa tutaangalia mtoto wa kwanza kwa mama wa kwanza, yaani tunaita ni nyumba ya kwanza, ndio atakuwa wa kwanza kurithi kiasi kikubwa.
Kwanza nyumba ya kwanza
Kwa hiyo inakuwa madaraja matatu. Daraja la kwanza ni mtoto wa kwanza wa kiume.
matatu.
Daraja la pili ni watoto sasa wale wengine wa kiume waliozaliwa katika ile ngazi ya familia. Lakini daraja la tatu la mwisho ndio kina dada sasa, watoto wa kike. Sasa unaona mama hajatajwa kabisa pale.
Na muda unakimbia. Lakini kwa ujumla mnaionaje hii sheria? Changamoto gani ambazo zimejitokeza ambazo nadhani zinatakiwa zifanyiwe marekebisho?
Changamoto kubwa ambayo tunaiona ya haraka ni kwamba mkanganyiko wa kisheria. Hiyo ndio ni changamoto kubwa kwamba sasa hivi katiba yetu baada ya kuingiza na kuzitambua haki za binadamu mwaka 1985 na kuwa sehemu ya katiba yetu, ibara ya 13 mpaka 29 ikawa imetambua haki ya kumiliki mali, ibara ya 24. Haki ya kumiliki mali ni pamoja na mali zote ambazo zinapatikana aidha kwa njia ya kupata kwa kutafuta mwenyewe au kwa kurithi. Lakini pia unaona kuna hii sheria ya mtoto ambayo ukisoma kifungu cha sheria 21 ya mwaka 2009 ambayo baadaye sasa baada ya kutambua hizi haki za binadamu na haki ya kurithi mali, ikaona kuna watoto wananyimwa haki huku, ikasema sasa watoto waweze kurithi mali. Lakini pia kuna sheria ya ndoa ambayo baada ya mabadiliko haya ya katiba ikaanza kusema sasa kuna usawa ndani ya haki kati ya baba na mama katika kumiliki mali. Lakini pia sheria namba 4 na namba 5 za ardhi zilizokuwa hazitambui haki ya wanawake kumiliki ardhi ikaanza kutambua haki za kumiliki ardhi. Sasa baada ya utambuzi wa kisheria katika hizi sheria nyingi na kunaporudi kwenye sheria ya mtoto na sheria ya mirathi, Kuna baadhi ya sehemu ambazo zinahitaji kufanyiwa marekebisho na ambazo nafikiri zikifanyiwa marekebisho wale ambao hawastahili kurithi kwa sasa hivi wanaweza wakaanza wakao kustahili kurithi.
Watarithi.
Kwa hiyo ni wito wetu kwa serikali sasa na vyombo husika ambavyo vinahusika na masuala ya sheria ni kuchukua hatua za kuhakikisha kwamba tunajenga, maanake nia na madhumuni ni kuwa na amani katika nchi yetu katika mustakabali wa mambo yote.
Sawa kabisa. Asante sana, nashukuru sana. Tungependa kuendelea lakini naambiwa muda na wenyewe umekimbia sana sana. Mtazamaji, kama unahitaji kujua zaidi kuhusiana na masuala ya sheria ya mirathi, basi usisite kutembelea vituo vya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ambavyo hapa jijini Dar es Salaam, Arusha pia mpo, si ndio? Na wapi kwingine?
Tupo. Tuna kituo cha msaada wa sheria pale Kinondoni.
Ehe.
Kwa wale ambao wanahitaji ufafanuzi, kwa wale wa mkoani tuna kituo cha msaada wa sheria kiko Arusha.
Kwa mikoani? Asante sana. Iwapo kama watakuwa na shida basi watawasiliana nanyi ili muweze kupata ufafanuzi zaidi ya kisheria. Hapa tumegusia mambo machache sana, lakini yako mambo mengi. Asante sana Masud George pamoja na Johnson Mpambo. Pia nakushukuru mtazamaji kwa kufuatilia kipindi hiki ambacho kinaratibiwa na kufadhiliwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Naitwa David Ramadhani, asanteni na kwaheri.